Tufunguke macho ka Gen Z. MC Cartoon Poetry. Every day I wake up alive in this country and dedicate my day to the deity, thanking him just because of oxygen. 'Cause any time from now tuko sure tutaletwa oxygen duty na hao mitume wa Zakayo wakijifanya wako kwa line of duty. Manzee, tufunguke macho. Nataka we ni millennial ama Gen X, funguka macho kaa Gen Z. Tumetenga shilingi bilioni 50 za kupanga ajira za vijana, mkitupa fursa ya uongozi mwaka huu. Shenzi sana. Wakati huo Gen Z wanawashinda akili juu wenye hawana job ndo wengi, na huyu inasema daima walio wengi ndo hushinda keki. Manzee, tufunguke macho. Mimi nataka niulize hivi, mnataka tuanze juu ama tuanze chini? Nonsense, ridiculous hypocrisy. Wakati huo wasee wa boda na mamboga wametengana na baba boma baada ya kushindwa kulinda boma. Manzee, tufunguke macho. Kenya saa hii imefika kwa extent we no longer need pretense, 'cause we are intellects. Tulisoma biology na tukajua that we were not bought from aeroplanes but came from our mother's wombs after 9 months of struggle and pains. Manzee, hata kaa we ni X ama millennial, karada ka Gen Z. 'Cause where we heading to as a country mkitumia almost a year's budget kwa trip? So shameful to you, the line and flying squad. Mnasema mnaenda kujenga heshima majuu, whereas kwenu mmeacha teachers na doctors on strike huku. Kazi ya teachers kwa streets ni kushindana kuwa dancers, wakianguka nao doctors nao ni kujifunza kuwa ma-actors. Manzee, tufunguke tu macho. Vijana kwa street wakiandamana wanapigwa risasi nane kali kuliko mateke ya size 8. Makurutu wanapelekwa Haiti ati ndo wafuzu, mwishowe tunarudishiwa maiti. Waheshimiwa wakidedi it's a national issue, whereas an innocent 12-year old boy akipigwa risasi anachukuliwa kaa tissue. Tukitumia poetry kujitetea, jioni masniper wanapata entry into our simple net zenye hatujalipa for 7 months. The next day ushadwa kwa WhatsApp group ya kuzika wa fellow Gen Z. So toxic. Tuliambiwa tusome tununue gari na sai degree holders tunashindwa kurefill hata gas. The only meal I can afford a day ni supper pekee ka the last supper. Kazi ya madiploma ni kutushow vile life iko deeply noma, nazo madegree ni kutushow the degree of life toughness. Manzee, tufunguke macho. Mbio za sakafuni huishia ukingoni, na ujinga zenu zimetufika shingoni. Tuliwapa time to serve, mkamaliza minofu yote na mchuzi. Ila tukijitetea mnasema hatuna chochote na matusi. Though we say that it's time for either change or gauge, it's time the leaders wakuwe fit or quit. And may God liberate us, 'cause I now strongly feel that 40 years of slavery are over. Hata kama ni 2 years. Manze, tufunguke macho. Call me Cartoon. Mwisho.